Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu za KTN leo weekend. Kumbuka vile vile muda mrefu kutoka sasa nitakuwa nakupa ile makala yetu ya mwanamke ngangari, lakini kwa sasa ni kwamba mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti amesema kuwa serikali itatenga fedha za kuwafidia waathiriwa wa mafuriko ili kuwanusuru kutokana na hasara iliyokadiria. Ndindi alizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha kwa makundi ya kina mama katika eneo la Kerio Delta, Turkana ya Kati. Viongozi wengine akiwemo gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai wamesisitiza kuwepo kwa amani miongoni mwa viongozi, huku akiapa kuungana mkojo ajenda ama kuunga mkono ajenda za Rais William Ruto kunradhi. Kauli yake imeungwa mkono na msaidizi wa Rais Farouk Kibet ambaye anasema pana haja ya viongozi kutoka kaunti zinazozozana kuungana na kuhubiri amani miongoni mwa jamii.
Kwamba kuna maneno ya maji. Mimi nataka kuwauliza, anga imebadilika, climate change imebadilika. Tunaombwa vile rais alivyosema jana kwamba ingekuwa vizuri kama Wakenya wote wangeungana ili tuweze kupanda miti, ili tuweze kuwa na hii change climate ikifika isiweze kutuchange, lakini pia na sisi tuweze kuchange kwa kupanda miti ili iwe sawasawa.
Wale wote wa Kenya wameathirika na mafuriko, kama budget committee ya bunge tukiongozwa na rais wetu kama president, tumeweka pesa ya kutosha katika emergency. Wakenya wapewe chakula wenye wameathirika, Wakenya wapewe non-food items wenye wameathirika. Na hivi juzi rais amesema wale mashamba yao imeharibika ya kwamba hawawezi rudi katika hiyo mashamba, pia tunaweka pesa wale Wakenya wahamishwe kwa pahali wanaweza ishi bila maneno ya kusumbuka sana.